Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Wakazi bwana kuwa ameandika ujumbe wake hapa mrefu kwelikweli kuhusiana na tetesi za kwamba WCB Wasafi wamempiga faini ya milioni 50 RAYVANNY kwa kosa la kwenda Nandy Festival. Sasa hapa bwana Wakazi tu haya akaja akaandika kwamba je, bili ambazo hazina maana, penalty ambazo hazina maana, je, kweli hii ndo kujenga sanaa na tasnia? Anasema tuache kujificha nyuma ya mkataba na kuishia kuumiza watu. RAYVANNY amewaingizia hela nyingi sana nyie Wasafi, na kiuhalisia kuna hela ambazo hamjamlipa. Basically ametimiza his contractual obligations. Anasema kwamba if he wishes to grow elsewhere, nadhani mngempa heshima yake anayostahili na kumruhusu aondoke bila hizo tunazosikia. Wasafi ni ya wasanii, hivyo hata kama ni biashara basi inapaswa kuwa biashara ambayo ni pro artist. Anasema kwamba inathamini na kuzingatia masilahi ya msanii na sio heartless machinery inayojiangalia yenyewe tu. In fact, hata hizo major labels za huko nje ambazo sio za wasanii huwa zinafanya contract readjustment. Anasema pindi msanii anapopata mafanikio beyond expectations. 50 Cent ni prime example. RAYVANNY amewaheshimisha sana Wasafi nchini na duniani. Anasema na nyie kugeuka na kumfanyia hivyo sio sawa kabisa. Anasema chawa mje na ushabiki wenu pamoja na utimu wenu, ila fact ni fact na sijawahi kusita kuongea pale ambapo naona msanii anaonewa. In fact, anasema kwamba niliandika makala siku ya Harmonize amefanya interview, ila nikakosa wasaa wa kuutoa. Anasema kwamba maybe it's time now the leader. Hashtag the leader. Ukaona hapo kwamba hashtag yake ni kiongozi jasiri mwongoza njia. So baada ya kusema hivyo, comment hapa zimekuwa ni nyingi. Wasafi amekuja na kumvaa kweli kweli. Huyu akaja akasema anzisha lebo yako brother, kama unaona ni rahisi kiasi hicho, alafu huo unawaachia bure tu waondoke wakitaka kuondoka. Mwingine akaja akasema kwamba jamaa anaongelea sana Wasafi ili apate platform, lakini kiuhalisia hana hit song hata moja. Kwa nini huu muda usitumie kutunga ngoma zako brother? Kwa sababu kwamba dawe chizi kweli siku hizi umebugi sana. Sisi tunataka kusikia ngoma kutoka kwako, sio taarabu za upande wa pili. Kwa sababu kwamba fungua lebo yako mzee, usianze kulaumu wenzio pasipo kujua wametumia kiasi gani mpaka kumfikisha hapo alipo pia, mpaka hapo alipo sasa. Anasema lakini pia kila lebo ina utaratibu wake, usifananishe huku na kule. Mwingine akaja akasema kwamba acha ukorofi, umeanza Wakazi ukorofi eh? Acha kuvamia vamia mambo yasiyo kuhusu, I hope muda unao. Mwingine akaja akasema unatafuta korabo na RAYVANNY wewe, huna lolote. Da, kwamba jamaa anajifanya kutetea lakini kumbe anatafuta kolabo na RAYVANNY. Watu bwana wanafikiria kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba ila baba kwamba ili baba linajulikana kwa kuisema Wasafi tu. Anasema mimi sijui mziki wake hata mmoja. Mwingine akaja akasema na wewe anzisha duka la milioni 100, ukianza kupata faida umpe mfanyabiashara bure. Mwingine akaja akasema kwamba haikuhusu. Kwamba okay, na wewe anzisha duka la milioni 100, ukianza kupata faida mpe mfanyakazi wako bure. Mwingine sasa kwamba ila anasema kwamba ila haikuhusu Wakazi. Kwa sababu kwamba una biashara na kuna kujuana. Anasema fuata sheria za biashara basi. Mwingine akaja akasema wewe na Mwijaku ni sawa tu. Mwingine akaja akasema anzisha record label yako weke 50-50 bro. Acha makasiriko pindi RAYVANNY na saini huo mkataba kwani ulikuwepo. Kwa sababu kwamba jiathidi mziki wako ufike hata level ya kina Lavalava. Lakini akaonyesha kwamba jitahidi mziki wako ufike hata level ya kina Lavalava tu kwanza. Maana huko mtaani tukitaja jina lako wanakujua kama wewe ni Mandonga, hamna tofauti, maneno mengi vitendo sifuri. Mwingine akaja akasema kwamba fact always brother, Wakazi. Kwa sababu kwamba Wakazi anasema nimejaribu sana anasema kwamba nimejitahidi sana kusoma ujumbe wako kwa kina na kwa akili. Anasema kwamba lakini ni msanii gani ambaye anatakiwa kutoka kwenye lebo kama hivyo? Anasema kwamba siku zote unaongea fact, lakini hapo umeboronga brother.
Mwingine akaja akasema kwamba oh, nadhani brother umekurupuka sana. As always unakurupuka, as always kama unavyotukurupukaga. Unakujaga na ushahidi wa kutoka kwenye mkataba kwamba ungekuja na ushahidi wa kutoka kwenye mkataba ambao wao waliingia makubaliano nayo. Asema first ili tuone kama kweli RAYVANNY kaonewa. Nadhani kuna muda waacha kujaji vitu kupitia rumors brother. Anasema ndio maana watu wanakuona kama mtu unayetafuta trend, ingawa wewe unasema fact juu ya fact. Lakini fact kwenye story usiojua undani wake, basi wewe unakuwa ni sehemu ya wakurupukaji tu. Hebu acha hizi mambo bwana, drop some shit. Hasa kwamba tuenjoy magoma. Mwingine akaja akasema pia kwamba we wakazi, unajua mkataba wa RAYVANNY na Wasafi, unajua walikubaliana vipi, walikubaliana nini? Anasema kwamba ukiona husikiki tu basi unaanza kuzungumzia Wasafi ili utrend. Anasema kwamba kila sehemu ya kazi kuna utaratibu wake brother, na RAYVANNY anajua ataufuata. Anasema kwamba na RAYVANNY anajua ataufuata ili apate haki zake. Msichonganishe Vanny Boy na mashabiki wa Wasafi kwa sababu anaondoka kwa heshima. Mwingine akaja akasema Wasafi walianzisha mifumo yao na ndio imefanya wasanii wengi wamejitambua, mojawapo ni Wakazi. Kwa hiyo ukisema eti RAYVANNY kawaingizia hela yeye hajaingiza, kwamba ukisema RAYVANNY yeye kawaingizia hela yeye hajaingiza, aisee hapo brother utakuwa umefeli. Pamoja na kuisha Marekani, uliishia kupiga picha tu wasanii. Wewe jamani bogazi sana. Hizo ni baadhi ya comment. Huyo sasa kwamba sasa msanii mbona ametuambia yupo free, anatudanganya tena madini kwamba sasa msanii mbona ametuambia yupo free, anatudanganya tena madini na upcoming wanaenda kwenye lebo, usiangalie njaa kwenye mikataba, wanaenda na sheria. Hapa sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba kazi umeongea hoja sana, huwezi kueleza ukubwa wa mafanikio makubwa, huwezi kueleza ukubwa wa mafanikio makubwa kidunia kwa Wasafi nje ya record label, nje na records za RAYVANNY. Kama ni kweli jamaa alitoa mpunga milioni 800, hata kama hakupewa release letter, as it have to be issue. Kama jamaa alipokea pesa ili RAYVANNY atoke, kitendo cha kupokea tu mpunga huo basi ni mwanzo wa RAYVANNY kuwa huru, na sio kila wakati fine tu fine tu. Anasema kama inavyosemekana. Anasema kwamba kapewa fine ya milioni 50. Tatizo Wasafi wana uswahili mwingi sana pasipo ubinadamu.